Kwa hiyo nafasi ya nyinyi kushiriki katika haya mashindano msiichukulie tu kama ni kitu kidogo, na mmekuja hapa sio kushiriki, mmekuja kushindana. Kwa hiyo msimpe mtu mwingine nafasi ya kwamba ushindi anategemea labda fulani. Kwa nini msiwe nyie? Mimi ni balozi kwa nafasi yangu ya kidiplomasia, na nyie mnapotoka nje ya Tanzania ni mabalozi wa Tanzania katika nyanja ya michezo. Kwa hiyo mjichukulie katika ukubwa huo. Na kwa umri wangu na ninavyojua timu kutoka Zanzibar zinakuwa, vijana wa Zanzibari wakiamua kucheza mpira wanakuwa hawana masiara. Kwa hiyo nyinyi msije mkatuaibisha. Chezeni kweli kweli, alafu watu waseme kwamba kulikuwa na timu hapa imekuja imeibuka kwa mara ya kwanza na imeondoka na kombe. Hawataki mchezo hao. Sawa. Na lile kombe mkichukua tutaongozana nalo, na mimi tutakuja kuhakikisha mmelifikisha Zanzibar. Hiyo lakini sana sana ni kuwatia moyo kwamba mnaweza, kwa sababu kwa nini nyinyi? Kwa nini Zanzibar ni timu yenyewe ndio timu moja? Si mna timu zaidi ya moja, kwa nini nyinyi? Kwa hiyo hicho hicho kilichofanya ndio muendelee kukienzi. Mpira wa miguu kwa sasa umekuwa ni sio tu burudani, ni ajira. Kwa sababu ukiweza kucheza kwa kiwango kikubwa ni ajira kwa familia kwako mwenyewe, ina maana unakuwa unapata ajira na unakuwa msaada kwa familia. Kwa hiyo na nyinyi mnacheza mpira katika wakati mzuri ambayo wakati mwingine hamtegemei tu mafunzo ya walimu wenu au timu benchi la ufundi. Mna nafasi ya kuangalia katika televisheni mkajifunza mbinu za wachezaji wakubwa katika timu kubwa. Kwa hiyo hiyo ni nafasi nyingine ya kuimarisha vipaji vyenu na timu yenu ikakua zaidi. Kwa hiyo nisichukue nafasi kubwa sana, kama alivyosema hapa afande kwamba yeye sio msemaji kwa sababu ya nafasi yake mwanajeshi. Kwa hiyo na mimi nadhani ilikuwa tu tuonane jioni, na natakia kila laheri, mcheze kwa mafanikio. Tutaendelea kuwasiliana kujua mmefikia wapi, lakini hata ikitokea mkashindwa isiwakatisheni tamaa. Safari moja huanzisha nyingine. Nawashukuruni sana, asante.